Majlisi yetu ya kwanza tulikwenda zaidi kwenye kujibu makala yake Sahib Tantana, makala yake ambayo ameandika kujitetea na kulia kwamba anaonewa, watu wamekata maneno ili wamtuhumu tu na kutaka kumwangusha kwa sababu ya chuki na uhasidi. Maneno yake hayako hivyo, lakini watu wameyakata ili wapate njia ya kumtuhumu kama ilivyokuwa ada ya watu wenye kuwahusudu wenzao. Kwa hiyo yeye hajasema suala la kuruhusu watu kwenda kusoma kwa mtu fulani na mtu fulani. Jambo alilozungumza yeye ni suala la kukubali haki kutoka mahali popote. Ndio muhadhara wake ulivyokuwa, ukiusikiliza tangu mwanzo mpaka mwisho. Yeye amesimama kwenye jambo hilo na msimamo wake unaungwa mkono na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Na yeye alipomtaja Sheikh bin Uthaymeen, sio lazima alete maneno yake kama yalivyokuwa, hata kwa maana tu inatosha. Akawa amejiiliza hapo, ikawa ndio mwanzo na mwisho katika makala yake ile. Kwa ufupi, hakuna la maana aliloliandika ambayo inaweza kuitwa kwamba hili ni la kielimu, ila kwa wajinga, ila kwa wajinga au watu wenye ushabiki, kwa kuwa aliyetajwa au aliyokusudiwa ni mtu fulani, basi watashabikia tu kama ilivyokuwa ada. Lakini kama kuna jambo kubwa la kielimu alilolizungumza kalitetea, hakuna. Kwa hiyo sisi tukazungumza kwenye majlisi yetu ya kwanza kuonyesha kwamba ulikiandika sicho,